Kwenye mkasa wa moto hapa jijini Nairobi alfajiri ya leo katika mkahawa unaojulikana kwa jina la Creative. Inadaiwa huenda moto huo ulisababishwa na mtungi wa gesi uliolipuka na kuwaua watu hao. Sirajur Rahman Abdullahi alifuatilia mkasa huo.
Hawezi fanya tu hivyo. Lazima wafuate.
Watu walifika hapa, baadhi yao wakiwa na nyuso zenye huzuni kutazama mabaki ya chumba cha malazi kinachoaminika kupendwa na madereva ya magari ya uchukuzi wa umma. Mwanaume mmoja pamoja na watu wengine wawili walifia katika mkasa huo unaodhaniwa kuwa ulisababishwa na mtungi huu wa gesi.
Nilisikia akisema kuna mchana alikuwa anapiga makelele usiku, hiyo masaa ya saa 10, hiyo moto haijasita ati mapema ati usiku sana, masaa watu wanakuja kasi, ndio saa hiyo iliachia.
Walioshuhudia wanadai kuona moshi mkubwa kwenye chumba hicho na baadaye kufuatwa na mlipuko. Wazima moto walifanya juhudi kubwa kukabili moto huo uliotokea majira ya alfajiri.
Fire station walifanya vizuri sana, walikuwa na ya kwanza na ya pili na ambulance. Ambulance. Nasema soni kwa asante sana kabisa, wali respond very fast.
Inadaiwa wanaume hao wawili walioangamia kwenye mkasa huo wa moto ni madereva wa magari ya uchukuzi waliozoeleka katika mkahawa huo.
Tulikuwa tunajaribu kuzima na ile maji ya kaosh, kuna gari huoshewa huku, kuna ile ndogo ndogo sana, tukajaribu kuchukua maji tukasikia haiwezekani kuzima. Si sasa hapa pengine nasikia hii moto ilitokana na hii side ya hoteli.
Maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Central walifika katika eneo la mkasa kubeba miili ya watatu hao na kupeleka hifadhi ya maiti ya City hapa jijini Nairobi. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.